Yes, mambo ni aje mtazamaji wa Father Media, karibu tena kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa ambazo tunakuwa tunaziachia kila wakati, na kama ilivyo kawaida yetu sisi Father Media ni kuhakikisha tunakusogezea ewe mtazamaji taarifa zote ambazo zinakuwa zina trendi huko duniani kote, nikiwa namaanisha kwenye mitandao mingi ya kijamii, lakini kwenye maeneo mbalimbali. Sisi Father Media tupo kuhakikisha kwamba tunakupa hiyo fursa mtazamaji ya kuweza kuenjoy kwa pamoja. Sasa ikiwa imesalia siku moja kuelekea ile fainali ya Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar, Simba dhidi ya Mlandege FC, mambo yameanza kuwa moto huko, huku makocha wa pande zote mbili wakianza kutambiana mapema kabisa kabla ya fainali haijaanza. Sasa bwana, unaambiwa kocha msaidizi wa Simba Sports Club Seleman Matola pamoja na mchezaji Ali Salum golikipa huyu ambaye amekuwa nyota kwa mechi kadhaa ambazo zimepita kwenye kombe hilo la Mapinduzi, wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo wa fainali ya Mapinduzi Cup 2024 dhidi ya Mlandege FC utakaochezwa Januari 13 mwaka huu 2024 katika dimba la New Amaan Complex majira ya saa 2 na robo usiku. Lakini kubwa zaidi ambalo viongozi hawa akiwemo kocha msaidizi Seleman Matola ameweza kuzungumza kwamba hakuna fainali nyepesi, lakini alichokisema kwamba wao watakwenda kuhakikisha wanapata matokeo kwa Mlandege FC na kutoa ubingwa wa kombe hilo la Mapinduzi. Kikubwa ambacho Seleman Matola kocha msaidizi wa Simba alichowaomba mashabiki na wapenzi wa Simba ni kujitokeza kwa wingi, kwa sababu hamasa yao ndiyo muhimu katika timu hiyo ili waweze kutwaa kombe hilo la Mapinduzi Cup. Mimi nikwambie mtazamaji wa Father Media, endelea kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa ambazo tunakuwa tunaziachia kila wakati. Naitwa Gervas Machaku na hii ni Father Media.